Anaposimama tafadhali.
Congratulations, no more tribulation.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkurugenzi mtendaji wa shule ya Ellen White, waheshimiwa viongozi mliopo mkiongozwa na naibu meya mstaafu ndugu yangu Chibago, mheshimiwa diwani wa kata ya Chang'ombe, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kikombo na mwenyekiti wa kata ya Nzuguni, mkuu wetu wa shule, viongozi wote mliopo meza kuu, ndugu wazazi, wanafunzi wetu wapendwa, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku ambayo leo tunashuhudia mahafali ya tatu ya shule ya Ellen White. Ni siku ya kipekee kwa sababu ndugu zangu, najisikia faraja kushiriki nanyi siku ya leo kwenye mahafali haya ya shule yetu ya Ellen White. Ellen White ni kati ya shule chache hapa Dodoma zinazofanya vizuri sana kwenye taaluma, lakini na kwenye kuwalea watoto na kuwaendeleza vipaji vyao, lakini na kuwalea katika misingi ya maadili mema. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana Ellen White chini ya mkurugenzi ndugu yangu Ikwabe, walimu wote na management nzima ya shule kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mmetupa heshima kubwa sana sisi wananchi wa Dodoma mjini. Mnapeperusha vizuri bendera ya taaluma hapa Dodoma. Mmekuwa mkiongoza katika mitihani ya kitaifa katika maeneo tofauti tofauti na mnaitangaza vizuri sana Dodoma, hasa katika nje ya mipaka ya Dodoma, mkienda katika shughuli mbalimbali hasa zile za kijamii, lakini vile vile shughuli za kitaifa ambazo zinahusisha viongozi wakuu wa kitaifa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Ellen White. Imekuwa ni shule ya mfano, ni shule ambayo kila mzazi angetamani mtoto wake asome hapa kwa sababu ya malezi na makuzi mazuri, lakini vile vile namna ambavyo mnaandaa watoto wao wa kitaaluma. Nimeshangazwa sana na hali ya kujiamini ya watoto walionayo, hasa katika kujieleza mbele ya umma na hadhara hii kubwa. Sikutegemea kumsikia mtoto anaye graduate leo ambaye anakwenda darasa la kwanza kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha, lakini vile vile kuzungumza bila kukwama kwama. Ninyi ndugu zangu ambao mpo hapa ni mashahidi, watu wengi sana hawana uwezo wa kuzungumza mbele ya umma, mbele ya hadhara, lakini watoto hao wameandaliwa vizuri na wanao uwezo wa kucommunicate vizuri pasipo shida yoyote. Na hii ni reflection ya kazi kubwa ambayo mnaifanya timu nzima ya shule ya Ellen White. Na mimi nawatakia kila la heri katika kuendeleza kutoa huduma hii ya elimu katika eneo letu la Dodoma. Na mimi kama mbunge wa eneo hili nitaendelea kuwapa ushirikiano ili tuweze kufikia malengo na matarajio ambayo mmejiwekea. La pili, niwaombe sana, endeleeni kuwalea watoto hawa katika misingi ya dini, katika malezi bora. Dunia yetu ya leo imeharibika, tunashuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili, na ninyi kwa sababu wazazi wamewaheshimu, wamewaamini, wanawaachia watoto wao, mnakaa nao muda mrefu kuliko ambavyo wao wanakaa nao nyumbani. Tunaomba muendelee kuwalea watoto hawa katika misingi na maadili mema, ili watoto hawa waje kukua katika maadili mema na waje kutoa mchango wao mkubwa katika taifa letu la Tanzania, lakini vile vile pia wawe mabalozi wazuri wa masuala mema ambayo yatasaidia sana kutunza utamaduni wetu, lakini vile vile maadili yetu. Kwa hiyo niwaombe sana walimu, niombe sana management. Mmeanza vizuri, shule hii haina muda mrefu, simamieni hapo hapo, tuendelee kutoa huduma hii, lakini vile vile tuendelee kuwalea watoto wetu vizuri. La tatu ambalo nataka niliseme hapa, tuendelee kushirikiana. Shule hii ni kati ya shule chache ambazo zinaibua vipaji hapa Dodoma, na katika kushirikiana nami tumekuwa tukiwasomesha watoto mbalimbali ambao wanafanya vizuri sana kwenye maeneo ya vipaji walivyonavyo. Na mimi kama mbunge niliamua kuanzisha shindano maalum linaitwa Mavunde Talent Search. Kila mwaka tunafanya, tunawachukua watoto mbalimbali kutoka shule mbalimbali, wale ambao wanafanya vizuri tumekuwa tukiwalipia ada. Na ndugu zangu, mnaweza mkashangaa, nimshukuru sana ndugu yangu Ikwabe kwa upendo mkubwa.
Tunashirikiana naye kwa pamoja. Watoto 40 ambao wanasoma hapa, ada yake ni zaidi ya shilingi milioni 120. Katika hali ya kawaida nisingeweza peke yangu, lakini nawashukuruni sana ndugu zangu wa Ellen White kwa kukubaliana kwamba tutawasomesha watoto wao kwa pamoja, na watoto wao wanasoma hapa na wanafanya vizuri, na tutaendelea kulifanya hili kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia uwezo wa kuendelea kulifanya hili. Lakini leo nina furaha kubwa nikiwa nahitimisha hotuba yangu kabla sijajibu risala yenu, kwamba yule mtoto niliyemtoa shule ya msingi Chadulu, Nuru yuko wapi? Nuru yuko wapi? Sogea mbele Nuru. Huyu mtoto alikuwa anasoma shule ya msingi Chadulu na alikuja hapa, wenzake wanajifunza Kiingereza, yeye katoka shule ya kawaida, shule ya serikali. Lakini leo nilikuwa naangalia matokeo yake hapa, tangu ameingia hapa, kwanza sasa hivi anaongea Kiingereza kizuri, lakini vile vile tangu ameingia hapa hajawahi kutoka katika wastani wa A katika mitihani yake yote. Ni kielelezo cha kwamba shule hii ni shule nzuri ambayo inaweza ikawaandaa watoto vizuri. Ameingia hapa ukiwa darasa ngapi? La tano, eh? Ameingia hapa akiwa darasa la tano. Lakini huyu ni matunda ya shindano langu la kusaka vipaji. Ametoka shule ya msingi Chadulu, yuko hapa, na ninaamini pia utafanya vizuri katika mtihani wako wa mwisho. Nakutakia kila laheri wewe pamoja na wenzako wote wa darasa la saba. Mwenyezi Mungu atawasimamia kwa mtihani mliofanya, basi mwisho wa siku muendelee kuleta sifa nzuri ya shule yetu ya Ellen White. Nakushukuru sana wewe.
Makofi kwake tafadhali. Safi.
La mwisho nimesikiliza risala yenu. Nimesikiliza risala yenu juu ya changamoto kubwa iliyoko hapa ya barabara. Wananchi wa kata Nzuguni mtakubaliana nami kama ambao mpo hapa. Moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inawakabili hapa ilikuwa ni barabara kutoka barabara kubwa kule kuingia ndani, lakini na daraja. Tumejenga barabara ya lami, tumejenga na daraja. Tumebaki kazi ya barabara za kuingia huku ndani. Ndugu yangu Ikwabe, nikuendee hofu. Wewe umekuwa ni mdau mkubwa, umekuwa ukitoa vifaa vyako kuisaidia serikali katika baadhi ya barabara. Na mimi kama mwakilishi wa eneo hili nimesikiliza kilio chenu, nitakwenda kuzungumza na TARURA kwanza kuitambua barabara hii na kuiwekea budget, lakini la pili, kwa sababu kesho kutwa makamu wa rais yuko hapa Nzuguni
Wow.
kwenye kuzindua zile nyumba 300, mimi kama mwakilishi nitalisema mbele yake juu ya watu wa TBA na wenyewe waone namna ya kuweza kuchangia barabara hii, kwa sababu magari makubwa yanayopita hapa ni ya kwao ya kwenda kwenye mradi ule wa ujenzi. Kwa hiyo nitaufikisha ujumbe kwa niaba yenu na naamini TBA watalifanyia kazi.
Makofi tafadhali.
Mwisho kabisa, ndugu zangu, niwatakie heri darasa la saba ambao mmehitimu. Mwenyezi Mungu akawaongoze huko mnapoenda, mkaishi katika misingi mema na mkawe mabalozi wazuri wa shule hii ya Ellen White. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, nitaomba mniruhusu nikaimishe ugeni rasmi kwa naibu meya mstaafu ndugu yangu Chibago, yeye aendelee, ili mimi mniruhusu niendelee na zoezi ambalo linafuatia huko kama alivyosema mkurugenzi, Mheshimiwa Rais anaingia, kwa tunakwenda kumpokea hivi sasa katika wilaya ya Chemba. Kwa hiyo inabidi nimuwahi kabla hajafika Chemba. Kwa nitaomba mniruhusu, lakini kwa heshima na kumbukumbu ya darasa la saba niko tayari mkuu wa shule kutoa vyeti kwa wanafunzi wao 12 wabaki na kumbukumbu hii, afu mtaendelea na taratibu zingine. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana.
Asante sana, makofi kwake mgeni rasmi tafadhali. Safi. Amesema kwamba anakwenda kutoa vyeti sasa, twende kazi.
Ndio ndugu mgeni rasmi, nikuombe kama hutajali, tunao wafanyakazi ambao wamefanya vizuri katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, wako watano, uanze nao alafu tutaendelea na darasa la saba. Wafanyakazi hawa, mfanyakazi bora katika viongozi ni Wota Makoli, yeye ataenda kupata shilingi 500,000.
Yeye ni mwalimu wa taaluma katika shule ya Ellen White. Anayefuatia anaitwa Bwana Uruo Nyafanga. Uruo Nyafanga yeye
Yay. Makofi.
ni kiongozi wa chakula katika shule ya Ellen White. Ni mwalimu wa chakula, afya na mazingira. Anapenda kwa watoto wale samaki kila siku. Anayefuatia ni MC Jose, yeye mwalimu wa darasa la pili, anapata zawadi ya mfanyakazi bora kama mwalimu wa darasa. Naye anajipatia 500,000. Wa nne ni Wambura Juma, mfanyakazi bora wa jumla, yeye ni mwalimu wa nidhamu katika shule ya Ellen White. Anayefuata ni Erasto Gwimira, yeye ni huyu ni mtunza bustani, ndio anatulimia mboga zote tunazokula shuleni. Naye ataenda kupata kiasi hicho. Alafu wa mwisho ni Karimu Shaban, yeye ni dereva na yeye ataenda kupata zawadi siku ya leo. Basi nimkaribishe mtaaluma kwa ajili ya zawadi ya darasa na vyeti vya darasa la 7.
Wa kwanza kabisa ni Aisha Abdallah Mwita,
Wajipange sasa, twende kwa haraka kidogo hapo. Walimu tuandae hao watoto wa darasa la 7.
Faith Daniel Rasto,
Tuandae Fata anaitwa Face
Glory Gaitan Mulelele, Nuru Ali Kwangaya,
Nuru.
Glory Mlolele, Nuru Ali Kwangaya, Rosemary David Omahe. Why? Glory, Rosemary, Sarah David Omahe, Angel Malombe Chalo,
Watoto wanapewa vyeti.
Sarah David Omahe, Angel Malombe, Gracious Elisha Charles, Felix Emmanuel Pagali, Junior David Mbaga, Daniel Prosper Buchafwe, Lusekelo Gaudens Mweluka. Hawa ni wanafunzi bora katika masomo yote sita. Somo la sayansi, Glory Gaitan Mlolele.
Makofi tafadhali kwa Glory.
Somo la pili ni Social Studies, Rosemary David Omahe.
Makofi kwake.
Makofi kwake.
Somo la tatu, Sarah David Omahe, Civics and Moral, the best student.
Asante sana. Uongoza masomo hayo. Safi, twende.
Mwanafunzi bora katika somo la Kiswahili, Nuru Ali Kwangaya.
Twende.
Mavunde talent hiyo.
Wow.
Mwanafunzi bora katika somo la Kiingereza, Lusekelo Gaudens Muleka.
Twende.
Asante.
Makofi kwake.
Mwanafunzi bora tena mwingine katika somo la hesabu, Glory Gaitan Mlolele.
Kofi kwake.
Ana viwili.
Anao viwili.
Hesabu na sayansi.
Lakini pia tumetambua vipaji mbalimbali. Tume appreciate different talents.
Ndio.
Sarah David Omahe ni kiongozi bora.
Haya, good leader. Twende kazi jamani.
Good leader.
Kiongozi.
Jamani, nikupokea tu.
Asante Sara.
Nuru Ali Kwangaya ni mwimbaji bora.
Kinanda.
Haya, Nuru mwimbaji bora.
Junior David Mbaga ni msafi.
Hey, haya jamani.
Smart boy.
Mchungaji, mchungaji huyu.
Lusekelo Guidance Muleka ni disciplined student.
Wow.
Asante.
Lusekelo.
Yaani ukiwaona utafikiri vile waheshimiwa.
Safi kabisa, wako vizuri, wanapendeza. Asante DJ, ruhusu basi mgeni rasmi anatoka.
Naam.
Mgeni rasmi ana uzuru kidogo, then tunaendelea.
Inapendeza. Mgeni rasmi sasa anaondoka kwa majukumu alionayo. Tunashukuru sana kwa kufika hapa kwetu.
Jamani, mpungie mkono tu kwa kuambia bye, asante. Punga mkono namna hiyo. Punga mkono safi kabisa. Anawapa mkono wanafunzi wa darasa la pili pale, darasa la kwanza pre-unit wanamkimbilia wakisema asante baba kwa kuja. Asante kwa kuja. Wanampenda jamani.
Ni furaha iliyoje watoto wanafanya vibe fulani na mbunge wao.
Haya, asante sana. Wow. Wanampenda safi kabisa. Anasema usinipite, usinipite mbunge, usinipite waziri.
Kameramani, naamini hii swala hutaliacha hivi hivi, litaenda kwenye YouTube kama lilivyo.
Hiyo YouTube ikae, YouTube ya shule, YouTube ya shule.
Yeah. Mbunge msikivu anafanya jambo fulani akiwa na watoto wake.
Wow, wow. Huo ni upendo jamani, huo ni upendo. Chukua klipu, chukua klipu hapa, furusha hewani. Watu wajue Ellen White kuna kitu gani leo. Safi kabisa. Chukua clip hapo.
Asante, asante. Watoto mumruhusu sasa aondoke.
Asante watoto.
Watoto mumruhusu sasa.
Wengine kwa kugusa vazi lake tu anagusa vazi anaondoka.
Mumruhusu sasa mheshimiwa aweze kuondoka.
Safi kabisa. Yaani wengine wanagusa tu vazi lake wanaondoka. Wow, wana upendo jamani. Safi kabisa. Asante, asante sana. Ndugu waalikwa wageni, mabibi na mabwana.
Now.
Ndugu waalikwa wageni, mabibi na mabwana. Tunashukuru kwa zoezi zuri kabisa la zawadi ambalo limefanyika mahali hapa, na tunasema tu ya kwamba tunapokuwa tunaondoka tunaenda sehemu fulani, lazima mmoja atatangulia, wengine atafuata, lakini sio kwamba anayetangulia ni bora kuliko wengine. Unaweza ukafungulia kundi la kuku kwenye banda, wengine wakatangulia, wengine wakabaki nyuma, lakini sio kwamba aliyetangulia ni bora kuliko aliyeko nyuma. Kwa kusema hivyo basi nasema hivi, tunasikilizana. Kwa kusema hivyo nasema hivi ya kwamba pamoja na kwamba zoezi la zawadi limefanyika, kuna mtu mmoja, kuna mzazi mmoja, na naomba hii ridhaa Mheshimiwa mkurugenzi wa shule na wengine na mgeni rasmi. Kuna mzazi akasema kwamba hapana, na sisi tunataka wale waliobaki na wengine wote tuseme kwa pamoja wanakwenda kuwapongeza walimu wote, kwa sababu kwamba wote wameweza kufanya kitu. Basi nimwombe Mama Faith ongoza hilo eneo. Mama Faith tafadhali ongoza hilo eneo. Kuna boksi hapa tunaweka vizuri kabisa. Mzazi, najua una mwalimu wako wa darasa, una mwalimu wako mkuu, una mtu yoyote, dereva na kadhalika. Ninajua wengi wangependa kupata zawadi hiyo. Basi waliopata ni mkuu au mkurugenzi wa shule ametoa zawadi hiyo. Lakini walimu, wazazi tunapenda pia tuwapongeze walimu wetu. Basi niombe ingia kwenye pochi. Mama Faith ongoza hilo zoezi. Ingia kwenye pochi. Chochote tunacho tunagawa kwa walimu wote na wafanyakazi wote. Tunagawa kwa walimu wote na wafanyakazi wote. Ongoza hapa tafadhali, njoo uweke chochote hapa kwa ajili ya kuweza kuwapongeza walimu wote ambao pengine mtoto wako anasoma darasa hilo. Sio kwamba hajapewa zawadi hafanyi vizuri, hapana. Ni kwamba lazima tu awepo mmoja wa kupewa hiyo kitu. Basi naomba tuweze kuingia kwenye pochi, tuingie kwenye pochi. Mama Faith anakuja, wengine tupate. Kama tunawapenda walimu wetu tufate, tufate jamani wazazi. Wazazi tufate sasa, tufate. Ingia kwenye pochi tafadhali. Tuwapongeze walimu wote na tutagawa walimu wote. Wazazi bado mmekaa? Bado mmekaa. Tuje kwa haraka, tuje kwa haraka tafadhali. Tuje kwa haraka, tuje kwa haraka. Chochote tunacho nasema kwamba napenda kuwapongeza walimu wetu na tutawapatia wote.
MC namba 2.
Twende kazi.
MC namba 2.
Ndio.
Wakati zoezi makini la kutambua thamani ya walimu.
Safi kabisa.
Yaani ili ni kutambua thamani ya wafanyakazi, sio thamani ya walimu, thamani ya wafanyakazi.
Hii ni thamani ya walimu. Jamani, twende kazi. Wafanyakazi wote. Njoo weka kitu hapa, njoo weka kitu.
Ukijihisi unatambua thamani ya mfanyakazi.
Madereva, wapishi wote watapata hii kitu.
Yeah.
Weka hapa.
Ukitambua, ukijua unatambua thamani ya wafanyakazi, kwamba wafanyakazi wa Ellen White na wafanyakazi wa aina gani, unaweza kuja ukawapongeza kidogo kusudi maisha mengine yaendelee.
Safi kabisa, safi kabisa. Yaani waliopewa zawadi ni basi tu imekuwa kwamba wao wametangulia, lakini wapo nyuma yao ambao nao pia wamefanya vizuri. Pengine ni mwalimu.
Asanteni wazazi, mnaendelea kutambua thamani ya wafanyakazi.
Safi kabisa. Safi kabisa, wapishi, madereva.
Na nyie wazazi, ninatangaza kwamba muweze kupewa ulinzi.
Yeah, safi kabisa.
Ulinzi makini kwa kutambua thamani ya mwalimu ama thamani ya mfanyakazi.
Safi kabisa. Hiki unachotoa hapa anapata kila mwalimu, kila mfanyakazi, dereva, mlinzi wa bustani, wote wanapata.
Kila mfanyakazi, wafagia usafi, mtu anayepika.
Hii ni thamani ya mfanyakazi. Safi kabisa.
Ninaomba box nyingine tafadhali, ili limeshakuwa dogo.
Weka hapa, wanakuja wazazi, wazazi wanakuja.
Thamani ya mfanyakazi.
Mungu awabariki sana, hamna kinyongo wao. Safi kabisa.
Tunawapenda wazazi.
Safi kabisa, safi kabisa.
Thamani ya mfanyakazi.
Mungu awabariki sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
Mungu awabariki sana. Jamani, twende tuwapongeze.
Asanteni sana. Thamani ya mwalimu, thamani ya mfanyakazi.
Tuwapongeze madereva, wapishi.
Wafanyakazi wote, wafanyakazi makini.
Safi kabisa, safi kabisa.
Karibuni sana.
Safi kabisa. Hii wow.
Baada ya hapa Prospect Singer, Prospect Singer.
Wow.
Tafadhali mjiandae.
Wazazi wanakuja. Mungu awabariki.
Wazazi njooni, wazazi karibuni.
Mungu awabariki sana. Thamani ya mfanyakazi wa Ellen White.
Na nikwambie kitu kimoja msi mwenzangu.
Ndio.
Usiseme wazazi tu wanaokuja, semeni hadi walezi.
Ndio.
Walezi pia njooni, walezi na wazazi njooni, watoto njooni.
Walezi njoo, watoto njoo, wengine kama una chochote kile. Una chochote kile weka hapa.
Thamini kazi ya mwalimu.
Anamchukua mtoto wako saa 12, anamrudisha, anakaa naye hapa.
Naam. Anamfundisha kwa makini.
Mpishi anampikia, matron anakaa naye. Jamani, tambua thamani, tambua, tambua, tambua.
Tambua thamani ya mfanyakazi.
Safi sana.
Wafanyakazi ni watu muhimu sana.
Safi sana, weka hapo, weka hapo.
Chochote ulicho nacho.